Vyema na alikitakasa. Basi Mwenyezi Mungu alikusudia kuumba kiumbe kingine chenye uhai na chenye uwezo wa kutambua mema na mabaya, akamuumba mwanadamu. Tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28.
Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Neno la Mungu.
Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba kila kitu na kuona kwamba ni chema, basi Mwenyezi Mungu alifikiri kuumba kiumbe kingine chenye uwezo wa kufikiri. Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe chenye uwezo wa kufikiri mema na maovu, chenye akili na utashi wa kutambua mabaya yote. Sasa basi Mwenyezi Mungu akaamua kumuumba mwanadamu. Na mwanadamu wa kwanza kabisa alikuwa ni Adamu, ambaye kibiblia tunasikia alimuumba mwanadamu na baadaye akamuumba mwanamke ambaye ni Eva ama Hawa. Sasa hao wanadamu wote, hao wanadamu wawili Mwenyezi Mungu aliwapenda na akaweka upendo ndani yao, akawaambia waishi pamoja kwa upendo. Sasa basi, katika somo hili linatufundisha nini katika maisha yetu? Katika maisha yetu tumealikwa tuishi na huo upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu kwa upendo, na moja ya upendo umesimikwa ndani yetu sisi binadamu. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, tusichukiane, tuendelee na maisha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa furaha kama ilivyo kusudi ya Mwenyezi Mungu. Tusome sasa tena kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 hadi 24.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Basi kutoka katika udongo Mwenyezi Mungu akaumba kila mnyama wa porini na kila ndege wa angani. Halafu akamletea huyo mwanamume aone atawapa majina gani. Na majina aliyowapa viumbe hao yakawa ndiyo majina yao. Basi huyo mwanamume akawapa majina wanyama wote wa kufungwa, wanyama wa porini na ndege wote wa angani. Lakini hakupatikana msaidizi yeyote wa kumfaa. Basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanamume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini, akatoa ubavu wake mmoja na kupafunika mahali pale kwa nyama. Na huo ubavu Mwenyezi Mungu aliutoa kwa yule mwanamume, akaufanya kuwa mwanamke, akamleta kwa huyo mwanamume. Ndipo huyo mwanamume akasema, naam, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa katika mwanamume. Ndiyo maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, na wawili huwa mwili mmoja. Neno la Mungu.
Baada ya kuona uumbaji wa mwanadamu wa kwanza duniani, Mwenyezi Mungu aliamua sasa huyo mwanadamu wa kwanza kumletea msaidizi ambaye ni Eva. Lengo la Mwenyezi Mungu ni kujenga uhusiano ulio kamili katika familia. Familia inajengwa na baba na mama na watoto pia. Hivyo basi, katika somo hili Mwenyezi Mungu anamletea, tunaona anamletea Adamu msaidizi wake ambaye ni Eva. Na huyu msaidizi ndo aliunganisha usawa katika familia, kwamba kila kitu lazima kiende sawa kama watu ambao ni wa Mungu, wajenge upendo, wajenge uhusiano mwema, kwa sababu ni viumbe ambao wako mfano wa Mwenyezi Mungu, lakini wako sawa kila kitu, kuishi kwa pamoja, kufanya kazi kwa usawa na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio ilikuwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Hivyo basi katika maisha yetu lazima tuende na mpango wa Mwenyezi Mungu, kuishi katika familia, kujenga familia iliyo bora, familia takatifu ya Mungu yenye furaha na upendo na iliyojaa furaha tele na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Baada ya kuona kwamba uumbaji wa Mwenyezi Mungu ulikuwa sawa, sasa sisi kama binadamu tujiulize sasa kwamba kumbe Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa na ndiyo mkuu wa kila kitu. Tusidharau neno la Mwenyezi Mungu, tuendelee kulifuatilia na tusifanye kinyume chake. Kwa mfano tukiangalia katika somo la kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 31, tunaenda utofauti na Mwenyezi Mungu. Baada ya kumfuata Mwenyezi Mungu tunatenda kinyume. Tunawafuata waganga wa kienyeji, tunafuata mizimu, tunafuata mambo ya kizamani ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi. Kwa hiyo tuache, tukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo chanzo cha kila kitu hapa duniani. Baada ya kusikiliza kipindi hiki cha uumbaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tufunge na sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mwenyezi Mungu wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya uumbaji, tunakushukuru kwa zawadi ya kila kiumbe ambacho ulikileta hapa duniani. Tunakushukuru kwa zawadi ya mwanadamu ambaye yeye ni sura yako na mfano wako, na ukampa akili na utashi na upendo ili aweze kuvitawala kila kitu kilichopo duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana, tusisahau kuangalia kipindi kinachokuja.
Ndugu wasikilizaji, sasa tumemaliza kipindi chetu cha Bwana Akituita, na ninawaachia homework ambayo mnaweza kuangalia kwenye screen. Na kumbuka, yule ambaye anamfahamu Mungu hawezi kukaa kimya. Bye.
Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe vizuizi vya mwendo. Dunia hii inadanganya mno, yaweka binafsi, yaweka uchoyo. Tuache anasa na pia uvivu, tufanye utume kwa Kristo.